Mwanamke ayue zile damu za hedhi, na hedhi ndio ifungamanao na kila kitu. Mwanamke sababu ya kuwa na hedhi ni raham, uzao umeshughulika. Ukishughulika huwa maanake uko tayari kushika mimba, ndio haifai kumgilia mwanamke wakati wa hedhi, sababu umemshughulika kwa hali mbaya, na aweza kuharibu mimba, aweza kutoa kijana sampuli mbalimbali, pengine kutoka ile kijana ambaye kwamba rangi nyekundu sio rangi gani, kwa sababu ya kuwababaisha ule uzao. Takauate mpaka awe tahara, kama nataka kueleza. Wayasalunaka anil mahidh, wakuuliza na yule upataji wa hedhi. Qul, nena huwa adha, ni udhia. Mwanamke humuudhi sana, na mwanamke akipata na hedhi hubadilika tabia. Ni sharuti ukiwa mwanamke umpelele sana wakati wa hedhi na mimba. Punguza mapresha yako wakati wa hedhi na mimba, si khiari yake, mwingine hufanyi hata haifahamu. Na ndio ikawa ni nafsi ya mwanamke. Ndio mwanamke hafai kuwa kadhi, hafai kutawala. Maana yake sasa kia kadhi siku za hedhi itakuwa hata hali yake hawezi. Siku 6 ofisi ifungwe. Na ukitahirika na hedhi, wanawake hupitikiwa sana. Ukitahirika na hedhi ala siri, lazima uswali na dhuhuri. Lazima mwanamke akipata tahara ala siri, hata akhir lahdha, bado robo saa yuwa kuzama, lazima aswali na dhuhuri. Akitahirika dhuhuri ataswali dhuhuri peke yake. Akitahirika ishai hata akhir lahdha ataswali na maghribi. Hii ndio sharia